Ziara hiyo ya Dr. Shein inatarajiwa kuanza Julai mosi na kumaliza Julai 5 mwaka huu katika nchi hiyo, ambapo anatarajiwa kufanya mazungumzo na mwenyeji wake, makamu wa rais wa nchi hiyo Mohamed Yusuf Kalla, pamoja na viongozi wengine mbalimbali wa ngazi za juu wa serikali na sekta binafsi wa nchi hiyo. Katika ziara hiyo, Dr. Shein amefuatana na viongozi mbalimbali akiwemo mke wa rais wa Zanzibar Mama Mwanamwema Shein, waziri wa biashara na viwanda Balozi Amina Salum Ali, waziri wa nchi ofisi ya rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Haji Ussi Gavu, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Susan Alphonse Kolimba, mshauri wa rais masuala ya ushirikiano wa kimataifa, uchumi na fedha Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa. Wengine ni katibu mkuu Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Mariam Saadallah, Balozi Mohamed Haji Hamza, kaimu mkurugenzi idara ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki ofisi ya Zanzibar, pamoja na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya uwekezaji vitega uchumi Zanzibar ZIPA Salum Khamis Nassor na watendaji wengine wa serikali. Katika ziara hiyo, Dr. Shein anatarajiwa kutembelea katika kisiwa cha Bali ambacho ni kisiwa maarufu kwa utalii duniani na kufanya mazungumzo ya pamoja na viongozi wakuu wa kisiwa hicho. Rais Dr. Shein akiwa nchini Indonesia atapata fursa ya kukutana na wafanyabiashara na wenye viwanda kupitia jumuiya yao ya wafanyabiashara na wenye viwanda ya nchi hiyo mjini Jakarta katika mkutano maalum uliotayarishwa kwa ajili ya Rais Dr. Shein na ujumbe wake na jumuiya hiyo. Pia Rais Dr. Shein anatarajiwa kutembelea kampuni ya uvuvi pamoja na hospitali ya Harapan Kita iliyopo mjini Jakarta. Akiwa katika kisiwa cha Bali, Rais Dr. Shein atapata fursa ya kutembelea chuo kikuu cha Udayana Jimbaran. Chuo kikuu cha Udayana Jimbaran kiliopo mjini Bali pamoja na kutembelea kituo kikuu cha utalii katika mji huo. Rais Dr. Shein atatembelea pia katika kiwanda cha mafuta ya nazi na kutembelea eneo la mashamba ya mpunga Tabanan pamoja na kutembelea maeneo ya utamaduni pamoja na kutembelea kiwanda cha kusarifu mwani. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anatarajiwa kurejea nchini Jumatatu ya tarehe 6 Agosti 2018. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abedi Amani Karume, Dr. Shein ameagwa na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali, viongozi wa vikosi vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi ambao waliongozwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.